Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Nikukaribishe sana mtazamaji wa PMTV Habari. Mimi naitwa Juma Idi, na kabla sijakupeleka katika taarifa yetu ya habari hii leo, ni kwamba tu nikwambie mchongo mzima ni kucheza kupitia PMBet, ambapo unajishindia magari pamoja na fedha taslim kila siku iendayo kwa Mungu. Watu wanajizolea magari pamoja na zawadi za fedha taslim. Cha kufanya tu, kuna magari ambayo ni mazuri kabisa, magari ya kifahari, magari ya thamani. Gari la kwanza ambalo linashindaniwa ni Toyota Harrier pamoja na la pili ni Nissan X-Trail, ambapo unaweza kuyapata magari hayo kwa kupitia shilingi 500 yako tu. Weka spini moja ndani ya PMBet na unaweza kujishindia magari pamoja na fedha taslim. Ukiingia katika PMBet, jisajili, nenda katika eneo la www.pmbet.co.tz. Baada hapo ingia ujisajili, kisha nenda katika eneo la kasino, utachagua michezo mbalimbali pale kama vieta pamoja na michezo kadha wa kadha. Twende zetu katika taarifa yetu ya hii leo. Tupo hapa katika ukumbi wa Mlimani City. Wadau mbalimbali wameendelea kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika kipindi chake cha miaka mitatu ya uongozi. Na hii leo wadau wakubwa kabisa wa habari Tanzania, kampuni ya Clouds Media wameweza kuandaa tukio la kuweza kumpongeza Dr. Samia Suluhu Hassan la siku 365 za mama Volume 3, ambapo wadau mbalimbali wameenda kuzungumza, lakini pia viongozi wa serikali wakiongozwa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania walikuwepo na wameweza kuzungumzia mambo mbalimbali juu ya miaka hii mitatu ya Mama Samia katika uongozi wake.
Kwanza kabisa ninapenda kupongeza, nikisema naipongeza Clouds tutasema najipongeza mimi, lakini Clouds ni taasisi kubwa na kwa kipekee nawapongeza kabisa waandaji na wabunifu wa wazo hili ambalo kimsingi tumekuwa tukiliona linakuwa kwa miaka hii mitatu, na ni jambo ambalo unajua kila mwanadamu anapenda kuthaminiwa, na kwa mtu kama Mheshimiwa Rais ambaye anafanya kazi kwa niaba ya watu milioni 60 na kitu kuhakikisha kwamba kila mtu anaweza akapatiwa kile ambacho anakihitaji ili aweze kuishi. Yeye anahitaji pia kuangaliwa sana na kama ni kupewa sifa apewe sana, kwa sababu saikolojia inasema kwamba ukimsifia mtu ana uwezo wa kuperform zaidi. Kwa hiyo mimi nina kwa kipekee kabisa nawapongeza wabunifu, of course Clouds Media Group, lakini timu ya ubunifu pamoja na waliobeba wazo hili na kulifikisha hapa lilipofika, kwa sababu ninaamini kabisa kwamba linamwongezea Mheshimiwa Rais nguvu ya kuweza kuhangaika huko anapohangaika kuhakikisha kwamba maisha yetu sisi yanaendelea kuwa bora. Na nikisema sisi namaanisha wananchi wote, sio wa Clouds peke yake, lakini Watanzania wote wana maisha yao yanaboreshwa kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo mimi ninadhani ni jambo zuri sana, lakini pia tumeshuhudia kwamba ni wakati ambapo pia tunapata fursa ya kuzungumzia mapungufu, kwa sababu kwa haraka haraka unaweza kadhani kwamba ni sifa tu, lakini ukweli ni kwamba kama umefuatilia, mimi nimekuja katika zote, ilikuwa inazungumzwa hata criticism, yani ukosoaji ulikuwa unatokea maeneo ambayo hayafanyi kazi, yalikuwa yanasema, wananchi walikuwa wanazungumza, ambapo hivi vyote navyo vimechukuliwa. Na kama ulivyomsikia Mheshimiwa Waziri Mkuu amesema kwamba vile ambavyo ripoti yote ipelekwe kwake ya vitu ambavyo vimezungumzwa, vitu gani ambavyo wananchi wamesema wanavihitaji na nini, ili iweze kusaidia sasa katika kuboresha miaka mingi, siku nyingine 365 za utawala wa Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo mimi nadhani ni platform nzuri sana na ninaiona ni platform inayohitajika sana. Na tukizungumzia kwa mfano kwenye afya ambapo mimi ndo nimekaa sana, tumesikia vingi sana vikizungumzwa kuhusu mambo ambayo yamefanyika katika miaka hii mitatu, na kama ulikuwa hujasikia au kama ulikuwa hujaona, ni ngumu sana kujua Kazi kubwa ambayo imefanyika. Kusema kweli, mpaka kwenye hii platform ndio wengine tumeweza kusikia, kwa sababu unajua kila mtu anapambana na maisha yake katika mazingira ambayo upo. Lakini kwa namba ambazo zimetajwa, kwa vitu ambavyo tumeviona, unaweza kuona sasa kwa pamoja kwamba kumbe kuna kazi kubwa sana inafanyika. Lakini sio tu hizo kazi, lakini pia tumeona kwenye mjadala uliokuwa unafanyika siku ya afya hapa, watu pia walikuwa wanazungumzia, walikuwa wanakosoa vitu gani haviendi, vitu gani wanatamani vifanyike, vitu gani ambavyo wanadhani sio sawa, na vyote hivi sasa vinachukuliwa vinaenda kuboresha. Kwa kifupi ni kwamba ile direction ya kuelekea kwenye maendeleo ya kweli kwa kila mtu, kuelekea kwenye ile Tanzania ambayo kila mmoja anaitamani ifikie, mimi naona inafikiwa kwa kupitia platform hii.
Lakini katika upande wa afya unaonaje yeye kama yeye katika miaka hii mitatu, wizara imekuwa ikizungumza ikijivunia mambo mbalimbali ambayo yameboreshwa, miundombinu ya afya, vifaa tiba na masuala mbalimbali ya kupambana na magonjwa mbalimbali. Tumeshuhudia Wizara ya Afya mara kwa mara pia wakizungumzia hilo, wakipongeza.
Kwanza kabisa na nimependa kwamba umeenda kwenye changamoto, sio eh? Kwa sababu of course tumesikia mazuri mengi, lakini ukweli ni kwamba kuna maeneo ambayo bado Watanzania wanatamani yafanyiwe kazi kwenye afya. Kwa bahati mbaya, afya ni hitaji la kila mtu, huduma za afya ni hitaji la kila mtu. Kwa hiyo hii inamgusa kila mtu katika sisi milioni 60 na kitu ambao tupo Tanzania. Mimi ninaamini kabisa eneo moja ambalo ni lazima tulifanyie kazi ni eneo la bima ya afya kwa wote. Yaani hili ni eneo ambalo ni lazima tulifanyie kazi. Ukweli ni kwamba tunaipongeza serikali kwa hatimaye kupitisha sheria ya bima ya afya kwa wote, hatimaye kuanza kufanya mchakato wa kuelekea bima ya afya kwa wote iwafikie. Mimi kitu ambacho ningependa kuona ni kasi inaongezeka. Kwa nini? Kwa sababu bima ya afya kwa wote ndio mwarobaini uliobaki wa kuhakikisha kwamba sasa vile vifaa vilivyofika kule Moshi vijijini, vilivyofika kule Ruangwa, vilivyofika kule wapi, vifaa vyote hivi sasa kweli vinaweza kutumiwa na kila mwananchi, sio wananchi wachache ambao wana fedha, wananchi wachache ambao wana bima. Kwa hiyo huu mwarobaini sasa tunatamani sasa ile kasi iwe ya spidi zaidi, ili watu waweze kufikiwa haraka zaidi, ili waweze kuanza kupata huduma haraka zaidi. Kwa sababu bahati mbaya mahitaji ya huduma za afya ni mahitaji yasiyoahirishika. Anayeumwa sasa hivi kweli anahitaji huduma za afya sasa hivi. Kwa hiyo mimi ninatamani niseme kwamba wizara pamoja na wadau wengine wa afya ambao pamoja na wizara nyingine kulichukua hili jambo kama ni jambo muhimu sana na ni kipaumbele cha kwanza kabisa kuhakikisha kwamba katika hizi siku 365 zinazokuja sasa, kuhakikisha kwamba kweli hii bima ya afya inapatikana kwa kila Mtanzania na kwamba kila Mtanzania sasa kweli anaweza kafurahia matunda ya vile ambavyo tumevizungumza kwamba ni mafanikio. Hilo ni eneo ambalo mimi ninasema ni moja na ninaamini hili ni mwarobaini. Likifanikiwa tu hili, basi vingine vyote vina click.